Huo ndio ujumbe kwa ajili yake. Kuna mtumishi Mungu ameniambia waambie wana wa Afrika Mashariki hususan wa Kenya wamsikilize. Aliniletea picha ya mtumishi mwenye ndevu refu mpaka huku chini, simjui, lakini akaniambia unamuona huyu? Akaniletea akiwa kwenye kama sahani, kama sahani ile ya kusevia chakula. Namuona yule mtumishi amesimama, alafu nakabidhiwa. Anasema huyu waambie wa Kenya na wana wa ulimwengu wamsikilize. Roho ya Eliya, roho ya Eliya iko juu yake. Roho ya Eliya iko juu yake kwa sasa. Huyo mtumishi nikawa nampata jina ameandikwa pale David Owuor. David Owuor au Daudi Owuor. Ni yuko Kenya ule mtumishi. Simjui. Kwa hiyo sio kasikia namtaja mtu kafikiri mimi nafahamu. Mimi ni nabii ambaye Mungu amenipa neema ya kinabii wa kujua sauti yake, wa kunasa mawazo yake. Kwa hiyo ndio maana natamka nyota za watu, nyota kama nyota fulani anatembea na neema fulani hivyo. Kwa hiyo kwa leo niishie hapo kwa watumishi wawili, alafu tutaendelea kila mara kuwa tunaona Agape